Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mdau wa burudani, asante sana kwa ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu. Ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunahabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrend mitandaoni. Mimi ni Nondo Official, unaweza kunifollow kwenye Instagram, lakini pia usisahau kutufollow kama Mino TV_TZ huko Instagram ili tuendelee kupeana habari mbalimbali katika nyakati tofauti tofauti. Harmonize na Kajala baada ya kurudiana kwa mara ya pili, penzi lao lilikuwa la moto sana na tuliona wakifanya mambo mbalimbali ya kuoneshana upendo mzito, ikiwemo Harmonize kumvisha pete Kajala, lakini jambo lingine lilikuwa kuchorana tattoo kwa mara nyingine. Mara ya kwanza Harmonize alichora tattoo ya Kajala na mwanae Paula kwenye mguu wake, na baada ya kuachana mara ile ya kwanza Harmonize alifutilia mbali hiyo tattoo. Lakini baadaye baada ya kurudiana tena kwa mara nyingine walichorana tattoo tena, ambapo Kajala kupitia kidole chake cha mkononi alichora R akiwa na maana ya Rajabu, lakini Harmonize pia alichora K akiwa na maana ya Kajala. So penzi lilikuwa la moto kwelikweli, na tulishuhudia mengi ambayo yalitokea kati yao, ikiwemo pia Harmonize kumpa Kajala hadi uongozi wa kuwa meneja wake pale Konde Gang. So mambo mengi yali happen na tuliona wakiwa na good moment kwa pamoja, lakini baadaye yalibadilika na vita ikaanza, mabishano yakaanza kati yao na wakaachana. Harmonize akawa hazungumzii sana swala la kuachana na Kajala, lakini majuzi tu baada ya Kajala kuzungumzia issue ya kuachana kwa yeye na Harmonize na kusema Harmonize kuna baadhi ya mambo anafanya sio poa, tulishuhudia Harmonize naye akiibuka huko mtandaoni na kusema kwamba amelewa, kwa hiyo anaamua kuongea ukweli. Alifunguka mambo mengi sana siku ile ya kuonesha kwamba hamtaki Kajala na wala hataki hata kumuona na hataki kuwa na story naye, kwa hivyo asingependa kuona akimuongelea negativity, ni bora hata positivity pia aweze kuzungumza mbele ya umma ili watu wajue ni yapi mema ambayo alimtendea. Sasa siku ya juzi Harmonize nyumbani kwake ilikuwepo party ambapo alialika moja ya media kubwa hapa nchini ambayo ni Clouds FM, walikuwepo pale na walifanya kipindi naye kwenye XXL ya Clouds FM ilirukia pale Konde Village, ambapo Harmonize alifunguka mambo mengi kwelikweli na aliulizwa maswali pia about ex wake Kajala, inakuwaje mahusiano yao yalifika kikomo kwa ajili gani na kwa sasa wanaishije, wanawasiliana au kuna kipi kinachoendelea kati yao, ambapo Harmonize aliongea mambo mengi, alifunguka vitu vingi kwelikweli, licha ya kukataa kuongea sana masuala ya aina Kajala in deep, lakini kuna mambo kadhaa ambayo alishare pale kwa kuonyesha kwamba tayari amemwacha Kajala na hataki stori zake tena. Baada ya Kajala kuziona hizo interview za Harmonize siku ya jana, aliposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha akiwa anafuta tattoo ya R ambayo aliandika kwenye kidole chake. Ile R kama nilivyokueleza hapo awali ilikuwa inamaanisha Rajabu. Rajabu ndio jina halisi la msanii Harmonize. So Kajala alishare hiyo video inaonyesha akiwa anafuta hiyo tattoo. Hata sasa hivi ukiingia kwenye Instagram bado video hiyo utaiona Kajala anafuta tattoo ya Harmonize. Sasa baada ya Harmonize kuiona hiyo clip video ya Kajala akifuta tattoo yake, ameamua tena kushare ujumbe mwingine kama dongo au kijembe kwa Kajala Frida. Harmonize amehoji swali na amesema kwamba Kajala alikuwa hajaamini kama Harmonize kamwacha. Yaani alikuwa anachukulia kwamba Harmonize anatania kwa kipindi chote hichi ambacho Harmonize amekuwa akizungumza huko mitandaoni. Kajala alizani kwamba labda Harmonize atamuomba msamaha kwa mara nyingine kama alivyofanya kipindi kile cha Take Me Back. Tunajua kwamba first time Harmonize na Kajala wanaachana, Harmonize alitumia nguvu kubwa kumuomba Kajala msamaha, kuweka hadi mabango, kumnunulia marenji, tuzo aliyoshinda TMA alimpa pia Kajala, alidedicate kwa Kajala kama sehemu ya kumwomba msamaha. So Harmonize anadai kwamba Kajala alizani yeye ni Harmonize yule wa zamani, labda baada ya hivyo wamezinguana mara nyingine, labda yeye Harmonize atamuomba tena msamaha. Kwa hiyo alikuwa hajiamini kwamba amemkataa kabisa. Lakini baada ya Kajala kuona interview ya Harmonize jana, ndio ameamini kwamba amemwacha na ameamua kwenda kufuta tattoo. Kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize ameshare screenshot ya video ile ambayo Kajala aliposti akiwa anafuta tattoo, alafu ameandika usikute alijua Natania juzi baada ya XXL ndio kaamini, why afute leo? Hivyo ndivyo alivyohoji Harmonize, anauliza. Anasema usikute alijua anatania juzi baada ya XXL ndio kaamini, why afute leo? Anauliza Harmonize. Anasema kwamba Kajala alikuwa haamini amini kama kamwacha, lakini baada ya kuona interview ya XXL the way alivyokaza ndo alistuka na kuona kumbe kwa kweli Konde hanitaki tena, na akaamua kwenda kufuta hiyo ara ya Rajabu. I don't know K ya Harmonize ya Kajala kama bado ipo au tayari imefutwa, mimi sijui kwa sababu bado hajashare na sisi video inaonyesha ile tattoo yake bado ipo au haipo, lakini ndio hivyo, Kajala tayari ameamua sasa kumove on mazima, ameondoa ile ara ya Rajabu kwenye kidole chake na kwa sasa hivi yuko huru kuendelea na mambo mengine. I don't know if Kajala atachora tattoo nyingine tena au inakuwaje. Sijui. Kikubwa wewe endelea kuwa pamoja na sisi, subscribe YouTube channel yetu tuendelee kupeana habari mbalimbali juu ya yote ambayo yanachukua nafasi kubwa kwenye mitandao.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,